Wa mata tuwfiya man wajaba alayhi alhajju wa lam yahujja, na wakati wowote atakapokufa mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kwenda kuhiji lakini hakuwahi kwenda kuhiji, wajaba an yukhraja anhu min malihi hajja, inalazimika itolewe katika mali yake, litolewe fungu katika mali yake, fungu lile apewe mtu ambaye atakwenda kumuhijia ili aweze kumtoa katika dhima na katika deni ambalo kwamba aliloliacha. Sawaun fatahu bitafritin au bighairi tafritin, sawa iwe aliiacha ibada ya hija kwa kupuuzia au kwa kuto kupuuzia. Auswa am lam yusi, ametoa wasia ama hakutoa wasia. Ikiwa mathalan alikuwa na uwezo, ana fedha, ana mali ya kumwezesha yeye kwenda kuhiji, lakini hakwenda kuhiji mpaka ukafika wakati wake akaondoka duniani. Sheria inasimama ya Allah jalla fi ula, inatakiwa ile mali yake kutolewe sehemu ya mali yake, apewe mtu ambaye ashawahi kuhiji kwenye maisha yake, ili akaende kumuhijia mtu kama yule ambaye ameondoka akiwa na deni kama lile. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee mtoto na baba yake, anna mra'atan min Juhainata, hakika ya mwanamke mmoja ambaye anatoka katika kabila la Juhaina, jaat ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mpaka kwa Mtume Muhammadin, rehma na amani zimshukie yeye. Faqalat, akasema mwanamke huyo, inna ummi nadharat, hakika ya mama yangu ameweka nadhiri, antahujja, nadhiri ya kwenda kuitekeleza ibada ya hija, falam tahujja hatta matat, hakuwahi kuhiji mama yangu mpaka amekufa. Afa ahuju anha ya Rasul Allah, je, naweza kumhijia kwa niaba yake? Huyu ni mama yake ambaye ameweka nadhiri ndani ya maisha yake ya kwamba kabla hajakufa atakwenda kuhiji, lakini maal asafi shadid, nadhiri ambayo ameiweka hakuwahi kuitekeleza, mauti yakaweza kumkuta, kwa sababu hakuna anayejua kesho yake kutakuwa na nini. Mwanamke huyu amekufa hali ya kuwa hajahiji, maana yake ameondoka na deni la nadhiri. Binti yake anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mama yangu ameweka nadhiri ya kwenda kuhiji, lakini mama huyu amekufa kabla hajakwenda kuhiji. Ya Rasulallah, afa ahuju anha, je, naweza kumhijia mama yangu? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, naam huji anha, ndiyo unatakiwa umhijie mama yako. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza swali, araaiti law kana ala ummiki dainun, unaonaje lau mama yako amefariki hali ya kuwa ameacha deni la kifedha anadaiwa? Akunti qadiyatan, je, ungemlipia mama yako huyo? Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, iqdu llaha fallahu ahaqu bilwafa, lipeni deni la Allah jalla fi ula, kwa sababu haki ya Allah ni kubwa zaidi katika kutekelezwa, katika kulilipa hilo deni. Hii inatupa picha gani? Hii inatupa picha ambayo kwamba nadhiri yoyote ambayo ya kiibada utaweza kuiweka katika maisha yako na ukaondoka duniani Hali ya kuwa haujaitimiza nadhiri kama ile, unatakiwa ile nadhiri uitekeleze kwa kupitia familia yako, kwa kupitia ndugu zako. Mathalan, umekaa muda mrefu biduni walad, pasipokuwa na mtoto, ukaweka nadhiri amama Allah, ya Allah, utakaponijalia mimi mtoto nitakwenda kutoa 100,000 kama sadaka kwa watoto ambao ni mayatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuruzuku mtoto, akakujalia mtoto, ile furaha uliyokuwa nayo, umekaa kwenye ndoa zaidi ya miaka 30 hauna mtoto, ukajisahau, ukashindwa kuitekeleza nadhiri ile, ukaondoka duniani hali ya kuwa una deni la nadhiri ile. Jamaa zako, familia yako inatakiwa iitekeleze nadhiri kama ile. Kwa sababu gani? Lile ni deni ambalo umeliweka amama Allah, ni baina yako wewe na Allah jalla fi ula. Allah amekujibu dua yako na wewe umeshindwa kutekeleza ahadi ulioiweka amama Allah. Lazima wale ambao waliopo ulimwenguni ambao ni jamaa zako wakutekelezee nadhiri kama ile. Na ndiyo hapa tunamuona huyu binti anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yangu ameweka nadhiri ya kwenda kuhiji, lakini hakuweza kuhiji. Ya Rasulallah, naweza kutekeleza ibada ya haji kwa niaba ya mama yangu? Mtume anamwambia tekeleza ibada hiyo kwa niaba ya mama yako. Kwa sababu gani? Lao waonaje wewe mama yako ameondoka duniani, ameacha deni la kifedha anadaiwa, ungemlipia? Basi haki ya Mwenyezi Mungu inatakiwa ilipwe, ina haki zaidi. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1852. Muslim ameipokea hadithi hii biikhtilafin yasirin, kwa tofauti ambayo ni ndogo, utaipata kwa nambari 1148.